Sio sana wanasemaje huku na huku, hapa na pale, wajua mambo ni mengi sana eh? Kwa hivyo lazima pia uweze kufuatilia fuatilia uweze kujua bwana taifa limesimamaje. Kwa hivyo kwa sasa
Yanayotendeka noma sana.
Saa hii ni noma, maana kuna malalamishi ambayo yaliweza kufikishwa kwenye koti, na haya malalamishi yanatafuta kwamba kuweze kuwa na penalties zitakazoona wale wanaotumia jina la rais vibaya. Kwa mfano wale ambao wana insult President William Ruto, inaweza kuwa labda kutumia picha ambazo zimeweza kuhakikiwa, edited pictures, kuonesha labda kwa mfano mwingine kumpa vitu vitu, alafu kuna picha zingine ambazo hutumiwa sana na vijana katika mitandao zinaitwa memes. Kwa wale ambao wanazitumia hizi picha ambazo zina maandishi pale kuhusu kitu fulani, kuna malalamishi ambayo yameweza kufikishwa katika koti, na haya malalamishi yanataka kuweze kuwa na penalties sawa sawa ya mwaka mmoja kwa kufika miaka 4, kwamba yeyote atakayepatikana katika hali hiyo basi afungwe aidha mwaka mmoja, afungwe miaka 2, ama afungwe miaka 3, ama afungwe miaka 4. Anasema lazima kuwe na boundaries, lazima watu waheshimu wakubwa eh? Hakuna vile watu watafanyia mzaha rais as if tu ni common mwananchi, mtu wa kawaida. No, sema you should understand that rais ni mtu ambaye anaenda kuwakilisha taifa letu la Kenya katika mataifa mengine. Kuna kipindi huwa anaenda kule Amerika, ana represent the whole country, the flag of Kenya na hizo rangi zote nne, nyekundu, nyeusi, kijani pamoja na nyeupe, anawakilisha. Kwa hivyo haipaswi kwamba afanyiwe mzaa mzaa tu pale katika mtandao. Ni mtu ambaye yuko katika rank kubwa sana, kwa hivyo haipaswi kujokiwa tu na vitu kama hivyo. Najua hili linasema baada ya kutokea na ile Cybercrime Act ambayo kunasema kwamba yeyote ambaye atakapatikana akitumia mtandao vibaya na vitu kama vile, basi kuna vile ambavyo atapigwa na butwa kidogo ikifika upande wa sheria. Lakini sasa hivi malalamishi haya yashafikishwa pale katika koti, na huenda mtu sasa hivi kwanza kuposti posti tu mambo tu yale ya utani utani kuhusu picha za rais, kumtengezea vibonzo vibonzo pale, wanasema hii itasumbua kidogo, because hapo hivyo ni either mwaka mmoja jela, miaka 2 jela, miaka 3, ama mmoja aingie pale 4 good years katika jela. Una depend ni kitu gani umekifanya ama ni kosa gani umefanya. Kwa hivyo hii ni warning ya mapema, tahadhari kabla ya hatari, maana kuna jambo linapikwa pale katika mahakama na malalamishi haya yakipitishwa, wewe sasa jua kuna vile utaanza kuletea watu mizaha katika mitandao na vitu kama vile. Lakini sasa wajua, Kenya nalo taifa ambalo bwana limejaa mizaha kila mahali sana. Ikifika upande wa mtandao, jamani, watu wampenda sana pale kuleta utani na vitu vingi sana pale katika mtandao. Lakini sasa hivi hilo linaonekana kwenda kukomeshwa baada ya malalamishi kuweza kufika pale katika koti yakisema kwamba hapa hivi yoyote akipatikana basi achukuliwe hatua, na hapa tu ni penalties. Why are you insulting our president? Mbona mnamuweka katika hali ambayo inaonekana kwamba mpendi ama mnamdhalilisha? Huyu ni mkuu wa nchi, huyu ni baba wa taifa na vitu kama vile. You must have respect, you must respect your president na vitu kama vile, sema ukipatikana basi ndio hivyo, ndio hivyo bwana, ndio hivyo bwana. Alafu kando na hayo, sasa hivi Sifuna yuko katika hali ya kuangalia hatima yake ya kisiasa itakuwa namna gani, maana sasa hivi ako na a range of options. Anaweza kuendelea kupigania chama cha ODM kama anavyopigania, ama anaweza kuamua aingie pale katika chama cha DCP, anaweza amua aingie pale katika chama cha Jubilee, ama anaweza amua basi nasimama na ODM na nione maisha yangu ya kisiasa yatakaa namna gani. Kwa Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye yuko katika njia panda sasa hivi basi ni Edwin Sifuna, maana uamuzi atakaofanya basi ndio utakao amua hatma yake ya kisiasa itakuwa namna gani. Kwa hivyo akiendelea na ODM kuna vile ambavyo mkondo wake utafuata. Akiamua atoke kabisa, ajitoe pale katika ODM, amue aingie chama kingine, basi tena itakuwa ndio hivyo. Maana hili linatokea baada ya mahakama kuweza kuweka break kidogo katika habari ambayo ilitangazwa kule Mombasa na mkutano uliofanyika na wanachama NEC ya ODM ikisema kwamba Edwin Sifuna ameondolewa kama katibu mkuu wa chama hicho. Kwa hivyo waliweza kuweka stop kidogo katika swala hilo ili kwamba wakaweze kuona mambo yanakaa namna gani, mambo yanakaa namna gani, mambo yanakaa namna gani. So hivyo hilo bado liko on pause kidogo, maana yule interim ambaye ni kaimu tu mwenye kaimu katibu mkuu Catherine Omanyo ndio ashikilia, lakini bado hivyo unasikia Sifuna akisema kwamba yeye bado ndio SG wa chama cha ODM, lakini sasa yeye yuko katika njia panda. Mnavyomuona yuko katika njia panda, maana uamuzi atakaofanya ndio utakaoamua hatima yake itakuwa namna gani. Kwa hivyo ataendelea kupigania chama ama maji yakizidi unga anaweza kuamua aunge chama kingine, ajitoe katika ODM aingie labda Jubilee, ama inaweza kuwa kwamba ataingia katika chama cha DCP ama chochote kile ambacho kinaweza kutokea, ama atatengeza chama kingine, ama inaweza kuwa namna gani. Kwa hivyo ndivyo hivyo, hatima yake basi ni yeye ambaye ataamua itakuwa namna gani. Lakini mnavyomuona, mimi ndio Sifuna yuko katika njia panda katika kutengeza uamuzi ambao utakuwa sahihi na wa kumsaidia pale katika safari yake ya kisiasa. Lakini wewe unaonaje? Asalie ODM, atoke ODM, ajiunge na chama cha Jubilee, ama aingie pale DCP, ama atengeze chama chake eh? Unaonaje? Ama it is too early to decide, huh? Anyways, ndio hivyo tu mambo kama haya sasa pale katika ulimwengu wa siasa this beautiful morning.